Hiki ndio hicho hicho kilimweka baba wa taifa, na chama hicho hicho kina uwezo wa kumweka kiongozi mwingine atakayefanana na baba wa taifa. Mimi nasema siwezi kuwa kama baba wa taifa, lakini nitajitahidi sana kufanya kazi kwa misingi ya alivyokuwa anafanya baba wa taifa, kwa sababu yeye ndio alinifundisha mambo ya uongozi. Kwa hiyo sina mimi sijui namna kuongoza kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kuongoza kwa mtindo wa baba wa taifa. Sasa na naomba mnielewe na mniamini ninachosema ndio kweli, na hakuna kiongozi yoyote ambaye ameingia katika moyo wangu na maisha yangu, katika maisha yangu isipokuwa baba ya taifa na bibi yangu aliyomzaa baba yangu. Yeye ndio alinipeleka shule, akanilea, akanisukuma mpaka tunakuja kukutana hapa. Hawa ndio watu wawili ambao wametengeneza maisha yangu mpaka nafika hapa. Lakini nimefanya kazi na viongozi mbalimbali katika nchi yetu, na nyinyi wananchi wengine mlikuwepo wakati nikiwa mkuu wa usalama, alafu baadaye nikawa waziri katika ofisi hiyo ya mheshimiwa ya Ikulu chini ya Mheshimiwa Mkapa, na nikawa waziri wa kwanza wa utawala bora. Kaniteua Mheshimiwa Mkapa kwa waziri wa kwanza wa utawala bora, na ofisi ya waziri wa utawala bora iko kama hapa, ya bwana rais iko juu juu yake. Sasa hiyo ni matatizo makubwa sana ndani ya siasa. Ukichaguliwa kuwa waziri alafu wewe uko chini ya ofisi ya rais, una matatizo makubwa sana na wanasiasa wenzio sana sana. Haya mengine hatuwezi kuendelea. Sasa naomba nianze kwa kusema hivi. Hiyo ilikuwa preamble. Nianze kwa kusema hivi, ninatangaza nia hapa Dodoma badala ya kutangaza nia vijijini au wilayani. Wilaya niliyozaliwa mimi ni Makete, na nachukua nafasi hii kuwaomba wananchi wa Makete kwamba wanisamehe kwa sababu kwa kufuata mitindo mbalimbali ilikuwa nitangazie Makete kama wanavyofanya baadhi yetu ambao kwa kweli wanafanya usanii tu na nini ili kusudi nyinyi mjue, muone watu wamejaa, muone watu wamejaa kwenye viwanja, alafu mseme yule anapendwa sana na watu, kumbe hakuna lolote, ni mambo ya hela tu wanawapa, mambo ya rushwa tu na nini na nini. Na mimi nawaomba nyinyi, nawaomba, maana nyinyi ni viongozi na wananchi wote wako wa Tanzania, nawaomba sana, wakiwapa pesa chukueni. Wakiwapa pesa chukueni. Kwanza hakuna mtu anakataa pesa, moja. Pili, hizi pesa hizi hao wameiba, wameibia hela yenu nyinyi wenyewe hao. Wamewaibia hela nyinyi wenyewe. Na mimi nasema hivi kwa sababu wameshanishambulia kwa sababu mimi mwizi. Kuna mtu aliniita mimi mwiziri. Mwiziri manake mwiziri manake waziri mwizi. Mimi nilikuwa waziri ofisi ya rais, alafu yeye akaniita mwiziri mwizi. Lakini of course ni wahuni. Yote haya ni mambo ya siasa za urais. Siasa za urais watapiga vita kweli. Sasa kama hivi wako watu ambao baadhi ya vyombo vya habari, mtanisamehe kama nawakosea hapa, baadhi ya vyombo vya habari vimenunuliwa na hawa watu. Kwa bahati nzuri kama unavyosema, kwa bahati nzuri kama mnavyojua nilivyowaambia, nilikuwa kiongozi wa usalama wa taifa. Kwa hiyo najua namna wanavyofanya hawa nini ili waende kule kule. Wanatafuta njia za hali mbali mbali za kuna nini. Nawajua.